Taarifa ambayo klabu ya Simba kupitia msemaji wake Ahmedally ameitoa. Taarifa hiyo inasema hivi: viongozi wa Pamba kukataa kupisha uwanja baada ya mazoezi. Mimi sio kiongozi wa Pamba. Kwa hiyo swala hili la viongozi wa Pamba kukataa kupisha uwanja, mimi siwezi kuhusika nalo na sikuwepo kama nilivyosema. Kwa hiyo swala hili silifahamu, lakini ninaamini ndio msingi wa wao kuwafungia hawa vijana pale juu ya uwanja. Kwa hiyo muda mfupi baadaye, wakati mazoezi yanaendelea, RC aliingia uwanjani na jeshi la polisi. Ahmedally atoe clip inayomuonyesha mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda akiwa anaingia uwanjani kuangalia au kufanya shughuli zozote za kiserikali ndani ya uwanja wa CCM Kirumba wakati Simba wanafanya mazoezi. Akitoa klipu hiyo, mimi nitawajibika kwa namna yote ile, niko tayari kwa hiyo, kwa sababu ninafahamu ni uongo, ni uzushi, ni upotoshaji. Sasa kama nilivyosema, mashabiki wa Simba walikuwepo zaidi ya 100 nje ya uwanja, na mimi nilikaa nao pale nje ya uwanja, wala sikuingia uwanjani. Mazoezi yalipoisha, halafu ninaingiaje uwanjani wakati mlango umefungwa na funguo wanazo wao? Na hata ile VIP ambao wameenda kuwatoa wale vijana, huwezi kuingia ukafika uwanjani, ni lazima ufunguliwe mlango na mtu ambaye yuko ndani. Kwa hiyo kitendo cha Ahmedally kuupotosha umma kwamba mkuu wa mkoa na polisi wenye silaha waliingia uwanjani wakati Simba wanafanya mazoezi ni kitendo ambacho kinalenga kunidhihaki, kunichafua na kunivunjia heshima yangu. Ni kitendo ambacho hakikubaliki. Lakini anasema jeshi la polisi liliwakamata Patrick na Matola. Kama Ahmedally ni mkweli, atueleze walipokamatwa walipelekwa kituo gani? Nyinyi si waandishi, kamuulizeni walikamatwa saa ngapi, walipelekwa kituo gani na walitoa maelezo gani huko polisi walikopelekwa. Na mimi nilikuwepo eneo la tukio, hakuna kiongozi wa Simba yoyote aliyekamatwa wala kubugudhiwa. Na mimi Matola ni rafiki yangu, hata Patrick Roiman, hata aliponiona mimi nikiwa pale, Patrick alikuja kwangu akasema, mzee wewe unanijua? Nikamwambia na wewe nakufahamu, wewe ni kiongozi wa Simba. Lakini pia polisi wanakamataje mtu ambaye hana hatia? Aliyekamatwa ni komando aliyefanya uvunjifu wa amani. Amevunja madirisha na ushahidi upo. Amevunja milango na alikuwa anataka kuwachomoa wale vijana. Lakini kama wao walikuwa na nia njema, baada ya kuwa polisi wamefika, kwa nini wasitoe ushirikiano wa kuwachukua hao watu ambao wameng'ang'ania kwenye uwanja ili wao na polisi waende kutoa maelezo huko kwenye jeshi la polisi? Kwa nini walitaka kuchukua sheria mikononi? Serikali haiwezi kukubali wala kuruhusu mtu yoyote kuchukua sheria mikononi, akiwa komando wa Yanga, wa Simba, wa Azam. Hiyo sio kitu ambacho kinakubalika na kinaruhusika. Lakini kwenye statement anasema iweje mkuu wa mkoa ahusike kuvunja amani wakati vyombo vya usalama vipo, vyombo vya dola vipo. Sasa mkuu wa mkoa amevunjaje amani? Kitendo cha mkuu wa mkoa kusimamia polisi kuwatoa wale vijana na kuwakabidhi kwenye jeshi la polisi ni kitendo cha kuvunja amani. Kama nilivyosema, sikuingia uwanjani wala sikuona mazoezi wala sijui hata Simba walivaa jezi gani. Ninahatarishaje amani? Na mimi nikiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa huu, kilichonipeleka ni kuangalia usalama wa wale waliolalamika. Je, endapo wale waliolalamika wangejeruhiwa na wakasema kwamba tulitoa taarifa serikalini, lakini uongozi wa serikali ulipuuza, leo tunaona watu wamejeruhiwa au wameuawa, nani angelaumiwa? Kwa hiyo mimi nimetimiza wajibu wangu, na hizi propaganda ambazo zimetengenezwa ninaamini zina lengo tu la kuwatoa watu katika mchezo wa mpira wa miguu ambao utatarajiwa kufanyika leo saa 10. Mimi ninawataka washabiki, wanachama wa Simba kwanza waelewe mimi si kiongozi mwenye attitude na behavior hiyo ambayo imeandikwa na Ahmedally katika taarifa yake. Mimi nimekuwa mlezi na mwanzilishi wa tawi la Simba Nkasi. Mimi nikiwa mkuu wa mkoa wa Mara, pale Simba walipata ajali mbaya sana, nilikwenda mimi kuwasaidia na kuwaokoa. Wakati huo ninafanya hayo, mbona hawanihoji? Ninafanya hayo kwa capacity gani?
Kwa hiyo kitendo cha kwenda uwanjani na kwenda kuwatoa wale ambao wamekuwa withhold. Leo Ouma sijui Oruma ananihoji mimi kwa nini nimefika hapo. Kwa nini haja nihoji nikiwa mkuu wa mkoa wa Mara, Simba walipopata ajali mimi ndio niliyehusika katika uokozi. Hapa matawi ya Simba ya mkoa wa Mara ya Mwanza kwenye Pamba, kwenye Simba Day, mimi nimetoa fedha nyingi kuwasaidia wao kwenda Dar es Salaam kwenye Simba Day. Nimeyafanya hayo katika capacity gani? Kwa hiyo mimi ni kiongozi, ni mlezi wa timu zote, lakini pia ni mlezi wa washabiki wa magrupu yote. Sasa nasema hivi kwa sababu Ahmed Ally katika taarifa yake anasema mkuu wa mkoa wa Mwanza ni mlezi wa Pamba na shabiki wa wazi wa timu ya Yanga. Sasa mimi najiuliza swali, hata nyinyi waandishi, hakuna shabiki wa Simba na Yanga miongoni mwa waandishi? Je, mnapoandika taarifa zenu mnaandika kwa kuzingatia uweledi au mnazingatia matakwa ya klabu zenu? Unaandika kutokana na uweledi, professionalism. Na mimi mkuu wa mkoa ni binadamu kama binadamu wengine, ninaweza kuwa mshabiki wa jambo, wa muziki, wa mpira, na wala sio dhambi nikiwa mshabiki. Lakini nataka niwaulize waandishi, katika hii nchi inayoitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi ambao ni washabiki wa Yanga ni Saidi Mtanda peke yake? Lakini je, hakuna viongozi ambao ni washabiki wa Simba? Pale Dar es Salaam Simba waliwahi kumtangaza mlezi ambaye ni mkuu wa mkoa. Kwa kumtangaza huyo mlezi, inamuondolea mamlaka yake ya ukuu wa mkoa, inamuondolea haki na wajibu wake kama mwenyekiti wa kamati ya usalama. Linapotokeza jambo kwenye klabu ya Jangwani asiweze kuwajibika. Kwa hiyo mimi nafikiri kwanza ninaamini kwamba taarifa hii ni taarifa ya Ahmed Ally. Kwa nini nasema hivyo? Na ndio maana sitaki kuwatuhumu viongozi wa Simba na wala siwarushii lawama viongozi wa Simba, kwa sababu viongozi wa Simba walinipa ushirikiano kulimanage jambo hili. Na try again, asubuhi pia amenipigia, ameniambia nimesikitika kwa sababu baada ya tukio lile kutokea jana, alimtuma mratibu wa timu ya Simba ambaye anaitwa Harubu, akimweleza nenda kwa mkuu wa mkoa kama kuna tatizo na changamoto yoyote, huyo ndio kiongozi wa serikali, ni kiongozi wetu, nenda kakae naye mwambie kuna tatizo gani. Na amepiga simu nikiwa mimi na yeye kwenye conference, na tukakubaliana Simba watatoa taarifa sahihi ya ufafanuzi juu ya kilichotokea pale uwanjani. Kwa hiyo hii taarifa mimi naamini sio taarifa ya klabu ya Simba, ni taarifa ya Ahmed Ally. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu Ahmed Ally amekuwa akisikika toka Dar es Salaam kwamba mimi mlezi na watu wa Pamba tumekamia mechi ya Pamba na Simba, lakini pia nia yetu kuwaumiza wachezaji wa Simba. Sisi tuna kwanza, timu ya Pamba sio tawi la timu nyingine yote, na nilishawahi kusema hili. Lakini pia Pamba ikicheza ni Pamba inacheza, haichezi Yanga hapa. Kitendo cha Ahmed Ally kusema mimi ni shabiki wa Yanga kwanza si jambo jipya na inafahamika mimi ni mshabiki wa Yanga, lakini Yanga hawachezi hapa leo, wanayecheza ni Pamba na nani? Na Simba. Mambo ya Yanga yanaingiaje hapa? Kwa hiyo alikuwa na nia ovu ya kunigombanisha mimi na washabiki wa Simba ambao wananiheshimu. Lakini mimi pia nimekuwa mlezi mkubwa wa matawi yake ya Simba katika mkoa wa Mwanza, na jitihada nyingi nimezifanya, na hata Simba Day iliyokwisha mimi ndio nilikuwa mgeni rasmi wa Simba. Kwa hivyo ninawataka Watanzania, ninawataka wana Mwanza kwanza kutulia, na wanapopokea taarifa hizi kuzipima pande zote mbili ili kuona ukweli uko wapi. Unapopokea taarifa na kuanza kutukana bila kusikiliza upande wa pili ni kumkosea haki mtu mwingine. Kwa hiyo mimi waandishi ninawashukuruni, ninaendelea kusema sina tatizo na Simba, sina kinyongo na Simba. Uongozi wa Simba akiwemo Mheshimiwa Murtaza Mangungu jana walinipigia na waliniomba radhi kwa kazi ya hii ambayo imekuwa propagated kwenye mitandao kupitia msemaji wa Simba Ahmed Ally.
Na nafikiri Ahmed Ally anafikiri yeye ni mkubwa sana kwa sababu ni maarufu, kwa sababu anasemea klabu kubwa, anaweza kumkosea heshima yoyote. Sio sahihi na sio sawa.